I think uko poa zaidi, na kitu ambacho mimi napenda ni kuona Mwenyezi Mungu anazidi kukubless, kukupa afya njema, lakini pia kuendelea kuwa strong kutokana na mitikasi ya maisha ambavyo inaendelea kutupeleka, si ndio eh? So niko na story moja nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana nayo, ni ya mshikaji mmoja kutokea huko nchini Pakistan ameamua kumuua kiongozi wa kundi la WhatsApp kwa maana admin, kwa sababu tu amemremove. Imagine. So kama wewe ni group admin, unatakiwa uanze kuwa makini sana na watu ambao unawaremove kwenye grupu hilo, kutokana na hisia ambazo watu hawa huwa wanazipata kwa kuwa removed. Sasa mamlaka za nchini Pakistani zinamshikilia bwana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Ashfaq kwa kufanya mauaji ya kukusudia kwa kiongozi wa group la WhatsApp kwa maana ya admin ambaye anajulikana kama Ahmed huko nchini Pakistan. Sababu za kwa nini mshikaji huyo ameamua kumuua kiongozi huyo wa group la WhatsApp hazijawekwa wazi, lakini inasemekana kwamba baada ya mshikaji kuwa removed, inasemekana ni tarehe 7 March kama 2025 hivi mwaka huu mwezi wa tatu, kama miezi mitano tu ambavyo imepita hapa, jamaa alimpigia simu na kumwomba appointment ili waweze kuonana na kuzungumza ili mambo yao yaishe na kuweza kumrejesha tena kwenye group. Sasa mshikaji alikubali, ambaye alikuwa ni huyo admin, akakubali kukutana naye na mshikaji wakutana naye. Sasa kitendo cha yule admin kufika tu eneo husika ambalo lilikuwa limetengwa kwa ajili ya kuzungumza maongezi yao ya faragha kwa ajili ya kutoa ile vitu ambavyo vilifanya awe removed, huyu Ashfaq akaanza kumshambulia mshikaji kwa risasi nyingi sana. Mwisho wa siku jamaa akamuua, lakini wakati anamshambulia kwa risasi, mshikaji alikuwa anamuuliza kwa nini umeniremove kwenye group? Kwa nini umeniremove kwenye group? Yaani alikuwa akirudia sana hilo neno la kumuuliza ama hilo swali kutokana na kile ambacho kilikuwa kimebeba maumivu makubwa ya kuwa removed kwenye group. So kitu ambacho nataka kuwaza pa sasa hivi ambavyo natamani hata wewe pia ujaribu kuwaza, wewe huwa unapata hisia gani pale ambapo unakuwa removed kwenye group, ama wewe kama admins unapokuwa una remove watu kwenye group? Niambie hisia ambayo huwa unaipata, and then ioanishe na hisia ambayo imempata mshikaji huyu mpaka kuamua kufanya maamuzi ya kumuua group admin. Hizi ni Whispers za VOS, Voice of Siraji, kutoka 96.9 Afya FM.